Hello, mambo vipi? Karibu kwenye E-Talk ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, leo niko na Gachi B. Mambo vipi Gachi?
Fresh fresh. Si wanapenda kubang.
Good? Tena mimi nataka niseme si wanapenda kubang.
Yeah, unaitikia si wanapenda kubang pia.
Na wewe unaitikia hivyo hivyo?
Yeah.
Asante.
Au upendi kubang?
Mimi napenda kubang.
Yeah, let's bang.
Well, nimeona mara kadhaa P-Funk amekuwa akikutaja kama wewe ni producer wa kuzingatiwa sana kwenye hiki kizazi cha producers wapya. Sasa nikizingatia kizazi chako kina watu kama kina Estukizi, kina watu yani wengi wanaofanya vizuri. Hii wewe uliichukuliaje?
Ah, it's a blessing. Kwanza P-Funk amekuwa, he is a godfather. And kila muda ikija hiyo kauli nashindwa hata kuelezea, like I get overwhelmed by yeye kunisifia.
Yaani natamani kujua inakwambia kwamba yani ni alarm inakwambia kwamba yo unatakiwa ufanye kazi nyingi zaidi. Yani ni challenge kwako au unaona kama yo, you know what, hata nisipofanya kazi mimi ndo mkubwa wa kizazi hiki.
So first ni encouragement. Mi nimetoka kwenye background ambayo kidogo watu wengi ambao nilikuwa nataka wanisaidie hata kunifundisha production hawakutaka kunisaidia. Kwa hiyo kukutana na mtu ambaye tayari ameshatengeneza a legacy, ni a legend of this game, afa ananisifia, ananikubali kwamba like I'm the best producer kati ya maproducer anaowajua. That inanionyesha kwamba bana sikia, kama ulikuwa unataka ukate tamaa, don't, kwa sababu some really really great people are looking out for you and they think like you're the best. Kwa hiyo kama ulikuwa kuna watu wanakuambia bana, wewe huwezi, achana nao, you need to focus on it. Kwa hiyo yani mimi ni kama imeongeza fuel, imeongeza mafuta kwenye speed.
Wewe na P-Funk, moment yenu ya kwanza kukutana ilikuwaje?
Mi nimefanya kazi na P-Funk nyingi hata kabla ya kukutana naye. Yani so the first day ambao unakutana naye, nimekutana na P-Funk sidhani kama ni miezi 5 imepita.
Face to face.
Yeah. Lakini toka mimi nimeanza kufanya kazi na Rapture kutoka Unaua Vibe na nini, hatukuwahi kuonana.
Lakini before mshafanya kazi.
Yani nilikuwa nafanya kazi na Rapture, naenda kwa pia nazipitisha. Kwa hiyo mimi nimekuja kuonana naye ni nahisi ni mwaka jana mwishoni wakati nafanya kazi ya FA. Ehe, kwa sababu yeye ndo alikuwa na mix na kumaster. I get the chance to sit down with him na kuonana naye na kuongea naye. Japo kabla hapo tulikuwa tunawasiliana kwenye simu tu. Yeah.
Wakati tunaanza hapa umesema si wanapenda kubang. Nikisikia hiyo nawasikia mabantu kichwani kwangu. Lakini sasa hivi nimekuona nikikupigia simu Gachi, naenda kwa fulani, naenda kwa fulani, yani naona ni wasanii fulani ambao wana legacy tayari kwenye game ya Bongo Flava. Sio kizazi hiki cha kwetu tena. Na hii yote nimeanza kuiona baada ya hizi issue za P-Funk Majani, mara Chege, fulani fulani, yani watu fulani ambao ni wazito kwenye muziki kwa sababu wana legacy yao tayari, sio kwamba wanaitafuta. Ni kwamba sasa hivi unajiona you know what, mimi ni mkubwa sasa nianze kufanya na hao wakubwa wakubwa. Nyie kabengin kwa Chibi.
Mmoja kati ya watu walionileta mjini mimi ni Mike T ambaye ni legend. Natoka enzi hizo, yani ni bro ambaye enzi hizo najitafuta na kuja mjini tu kwa nauli na kuja kuulizia game inaendeleaje. Alikuwa anani treat proper. Na hiyo haikunifanya mimi niseme bana siwezi kufanya kazi na mabantu, kwa sababu wakati mabantu wananitafuta hawakuwa kwenye position ambao wako nayo saa hizi, wakina BADDEST na raia wengine. Kwa hiyo I think ni game tu. Mimi ni producer ambaye nimejaliwa kuweza kuwahudumia wanamuziki wa Tanzania. Kwa hiyo haijalishi ni mwanamuziki gani, kama ni mtu mzima, ni kijana, yoyote ambaye atakuja kwangu na atapata, like nitatenga muda kwa ajili yake, nitampa the same attention na the same product ambayo nampa mtu mwingine yoyote. Yeah.
Kuna hii issue hapa imeibuka kwamba publishers wanaenda kwa distributors, wao wanaenda kama maproducer wenyewe kwenye kazi zao, wanachukua issue, I mean wanachukua pesa kwa kwamba wao ni producers kwenye game. Kwanza niende straight tu hii issue ya Harmonize, right? Amesema producers wengi Bongo hawatambuliki kama wao ndo wamefanya kazi hizo kwa maana ya mirabaa. Yaani labda pengine watu wanahisi mimi nikienda mjini kama Gachi B it's okay, ila hawafuatilii mambo ya mirabaa. Nataka kujua upande wako, unafanyaje kazi na watu, kwa sababu hapo unaweza ukafake kwamba okay, mimi na mikataba nafanya hivi, mirabaa yangu napata. Wewe unafanyaje kazi na wasanii?
Hii ni issue ya ambayo tumekuwa tukiipambania muda mrefu.
For real.
Na tatizo sio tu kwa wasanii.
Mi kidogo nimepata nafasi ya kuweza kufanya research na kuweza kutambua shida kubwa iliyopo bwana. Kuna kitu kinaitwa IPI kama sikosei. And mtanisamee kama nitakuwa nakosea, some of this is metaphor. Ni kwamba sisi tukitaka tutoke twende kuchukua hela zetu Kenya, Kenya watatuambia bana, nyinyi hela zetu ambazo mnakusanya za wasanii wetu ziko wapi? Hiyo ndo sababu kubwa inafanya sisi tunashindwa kupata publishing ambazo ni za kimataifa. Publishing za kitaifa zimekuwa zikikusanywa muda mrefu, mwaka jana tu ndo zimeanza kugawiwa. Na as much as utapata elimu nyingi kuhusiana na namna producer
Ananufaika.
anaweza akabenefit kwenye kazi, nitakuelekeza namna gani producer ananufaika. Producer, mimi nikisha produce nyimbo, hela yangu kubwa naipata kwenye publishing, kwa sababu anaye own master ni aliyelipia recording. Yani wewe unaweza ukawa na msanii wako ukamleta hapa akaja akarekodi nyimbo afu ndo umelipa kila kitu. Ile master unaimiliki wewe, lakini haumiliki kazi yangu ya mimi kama producer, ule uandishi wangu. Kwa hiyo ukienda kupata deal, hiyo deal ina include watu wanne, ina include mtu ambaye anamiliki master, ina include mwandishi, lakini pia ina include publisher pamoja na msanii ambaye ndo performer. Kwa msanii akiwa mimi ameandika nyimbo tuseme sijui Juma, alafu ameimba Diamond, alafu ameproduce S2Kizzy, alafu wote wako Wasafi. Wasafi watakuwa na 25% kwenye publishing, 25 zitakuwa ni za Diamond kama nanili kama mwandishi, alafu pia zitakuwa za 25 za S2Kizzy kama producer, pia na Diamond pia atachukua 25.
Kama mwanamuziki. Producer.
Huo ndo utaratibu uliopo sehemu zote. Lakini sasa utaratibu wa kukusanya mirabaha ya publishing ni utaratibu ambao sisi bado yani ni utaratibu mpya na watu hawajajua ni namna gani halisi ambayo hata serikali yenyewe bado pia haijapata namna gani exactly ya kuweza kukusanya yani mirabaha kwa usahihi, japo tayari saizi inaendelea kuifanyia kazi. Kwa hiyo wasanii tunavyofanya nao kazi, kuna hiyo changamoto ambayo bado tunaendelea kuifanyia kazi. Hata wao wenyewe pia wasanii wanateseka pia kupata mirabaha yao kama wasanii, sio tu sisi ambao ni wajanga. Wajanga ni wote. Mimi nina bahati ya kuwa producer, lakini pia ni mtu ambaye nasimamia wasanii. Kwa hiyo pia naona upande wa wasanii na naona exactly wanachokipata. Kwa hiyo naelewa kabisa hili tatizo sio la kwetu tu kama producer, ni tatizo la wasanii, producers pamoja na tasnia. Kuna measures ambazo kidogo nilivyoanza kufuatilia nimeona kama serikali ya saizi imeanza kuzichukua na nahisi ikizifanyia kazi itaweza kutufanya tusife maskini.
Fine. Speaking of hiyo mirabaha na nini, producer kwa wasanii, natamani kujua a thing about you and RayVanny.
What do you wanna know?
Everything like you guys used to bang na nini, magoma na nini, then vup, ikawa kimya. Wakati hapo kipindi cha nyuma kwa nasema hata even this studio RayVanny kuna mkono wake na nini, lakini baadaye ikawa zii, homies, what's up?
How long do you know me?
For a very long time.
How long do you know Black Dot?
Black Dots, it's still there. Iko Mbeya. Kwani imekufa?
Sasa ukisema kwamba kulikuwa kuna mkono wa mtu mwingine kwenye Black Dot. I started Black Dot. Black Dot is mine. Alafu kuna watu wengine pia ambao wanahusika nyuma.
Sikuna share share zile.
Ashare share ikitokea sinatangaza. I've never said anything like Black Dot is me and anyone.
You don't wanna mention his name?
It's not like I don't want to mention anybody's name. I'm telling you, sijawahi kusema kwamba Black Dot iko na share na nani na nani. Kwa mtu ambaye yuko na share na Black Dot, sio hata Ray.
Lakini kufa. Okay, I like that.
You understand? Sio Ray, ni mtu mwingine ambaye pia sijamtaja na sijawahi kutaja. Kwa hiyo watu walispeculate tu kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwa ukaribu. Kwa mfano hata saizi nikifanya kazi na Mabantu, kuna watu wanaweza wakahisi kwamba maybe studio ni ya Mabantu.
Wana share.
Yeah.
Kwani issue ya we na Ray ilikuwaje mpaka mkaacha kufanya kazi? Kuna watu wengine hawajui kwa sababu maybe hauzungumzi sana, ndio maana natamani kujua sasa mimi issue yako na RayVanny.
Sidhani kama tuliacha kufanya kazi. I think we got busy.
Karibu eh?
Ukaribu ulipungua. Don't you have marafiki ambao ulikuwa nao shuleni and then right now baada yani ya vitu?
Yeah, but kuna zile kubang mara moja moja kwenye my Instagram labda, si unajua kizazi cha mitandao ya kijamii.
We bang a lot. Last time, I remember the last time we banged tulikuwa South Africa and we had a lot of fun.
Hiyo ni lini unayozungumzia?
Mwaka jana.
Mwezi gani?
I'm not exactly sure, but mwaka jana mwishoni mwishoni.
December, November, October?
Yeah, I believe it's between those months.
I can see a lie through your eyes, but it's okay.
Nah, it's because maybe you have your own answers and I'm telling you an honest answer. I can even show you the emails that tumekuwa tukiconversate not more than a month ago or whatever. Like, we still talk. You just don't see it kwa sababu hatujaiweka out there.
Wewe uko kwenye part of management ya BADDEST?
No, BADDEST is my guy, he's my G. Like, I've been there since his growth and I'm always there wherever, like, akiwa na shida na kitu kingine. He has his own management, but wherever that he thinks he needs my help, anakuja na tunashauriana, kwa sababu na mimi pia kuna muda ambao nakwama, naenda kumuomba ushauri, ananishauri. Yeah, so we family
Wewe na BADDEST.
kabisa.
Nimekusikia unasema kuna wasanii ambao wako chini ya management yako. I mean unasimamia wasanii.
No, so iko hivi, I'm part of management ya wasanii, sio kusema nasimamia wasanii. Unajua ukishasema hivyo kuna wasanii watamiminika sana kesho hapa. Blaza, naomba na sisi tusimamie. Hapana. Ni kwamba wasanii wana management yao and I'm part of the management.
Okay.
Yeah.
Kuna wasanii ambao wako chini ya lebo yako?
Yeah, but bado sijawa introduce. Yeah.
Okay, kama ikitokea sasa hivi unataka kuongea na producers kuhusiana na issue za MIRABAHA, utawaambia nini producers wenzako?
Wahakikishe their paperwork ziko sawa, na ni ngumu sana kuhakikisha kwamba mikataba yako yote iko sawa na una kila kitu ambacho unakihitaji, hata kesho na kesho kutwa ikitokea lolote kuweza kudai haki yako. So I think it's better wakati mnafanya kazi, na inakuwa most of the time sisi maproducer tunapenda kufanya kazi kwa mizuka kwa sababu tunapenda sana mziki, and hiyo inasababisha tunashindwa ku take care of the business part ya mziki. Kwa I think we should put the business first, alafu excitement ije baadaye.
Kama legend P-Funk alikutaja wewe kama mtu ambaye anakukubali sana kwa producers wa sasa hivi, wewe ni mtu gani ambaye, achana na P-Funk, producer gani ambaye unasema man, this man anaua sana? Producer gani ambaye unamkubali?
Na namba ya watu kama watano, can you?
Nitajie tu, I have time.
Yeah. Kuna producer anaitwa Sign Beat, Black Dot Boy, yuko hapa hapa, amefanya nyimbo ya Meloa ya Harmonize. He's a very dope producer. Kuna producer anaitwa Jay Wiz. Yeah. A very dope producer, yuko Mbeya, mtoto smart toka Black Dot. Pia kuna producer anaitwa Wulan. Wulan amefanya nyimbo ya Handsome ya Dayo. Ehe, he is a very dope producer pia. Pia tuna producer anaitwa Might Jones. A very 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 dope producer. Hawa ni maproducer wote ambao mimi nikiangalia naona kabisa like their future is very promising. Yeah.
Sawa. Sasa hivi mi nataka nikuache uendelee na shughuli zako, lakini pia mi nisepe. Nataka kitu exclusive kutoka kwako. Haiwezi kuwa nimetoka huko na kuja bila exclusive. Oh, come on, Gachi.
You want an exclusive? Yo, this is GACHI B, Gachi Boy, the black man from Black Dot Music. Mwaka huu naachia my album and
As an artist, oh,
it's exclusive here. Naachia album ya Gachi B.
ameimba, ameproduce.
It's a surprise.
Sasa si exclusive bro.
Exclusive ndo hiyo, like I've never said anywhere naachia album this year.
Yeah, sisi tukujua kama mwanamuziki watu wa Mbeya, lakini sasa hii kujidai
Umeshawahi kusikia Gachi ameachia album?
Okay.
It's the first time and you get to get it.
Okay. Mahusiano vipi? Tueni.
Nani tena?
Did I say tueni?
Kivipi tena? Shemeji yangu, mbona unamuingiza kwenye
Hauna uhusiano na Tueni?
Hapana. Shemeji.
Kwani mahusiano yako kwanza shemeji kwa nani hapo?
Shemeji mrudie mwana.
Kwa nani?
I used to know her as my shemeji kwa BADDEST.
Shemeji kwa nani? Ah, kumbe alikuwa mpenzi wa BADDEST.
Yeah.
Haujawahi kudate na Tueni?
Nah.
Ha.
Huh.
Estukiza.
No.
Tueni na Estukiza.
I don't know. I know about BADDEST and 20.
Washaachana.
Yeah.
Sasa hivi unamdate nani?
She's not ready for the.
Lakini ni superstar.
She's not a superstar. Sitaki kabisa ma superstar. Headache. Sitaki kurudi Mbeya nikiwa kwenye
Gwara.
mfuko wa rangu.
That's good, my brother.
Yeah.
Bana, nilikuwa na Gach B kwenye E-Talk na umesikiliza ulivyotaka kuvisikiliza. Kama kutakuwa na kingine tutarudi hapa ni nyumbani, right?
Yeah.
Gach, thanks for your time, bro.
Welcome back.
Mimi naitwa Sarafina Jerry, huyu ni Gach B, a black guy kutoka Black Dots. Mimi ni kutoka Rick Media na hiyo ilikuwa ni E-Talk. Behind the camera, I got my boy Monsuli. Bye bye.